Ndugu mtazamaji wa Ally Boco TV, leo tumeamua nikuletee maisha ya baadaye, yani future life, maisha ambayo binadamu wa sasa hivi wataishi maisha ya mbeleni kabisa. Maisha haya kupitia kwa mwanasayansi Elon Musk ameamua kuja na teknolojia hizi ambazo maisha ya mbeleni ndiyo watakayoishi, kama sio sisi, mwanao, mjukuu wako au na ndugu zako wengine tu. Maisha haya yatakuwa ni mazuri na yenye gharama zaidi. Kitu cha kwanza itakuwa gari la umeme. Mpaka sasa hivi mwanasayansi Elon Musk ametengeneza gari la umeme. Gari hili litakuwa maalumu kwa ajili ya umeme tu, yani halitotumia mafuta wala maji, na litatembea umbali mrefu zaidi kutokana na yeye litakuwa linatumia tu umeme peke yake, haitotumia kitu kingine chochote, wala kupoa, si injini kuwaka moto, si na nini, mambo yote itakuwa mazuri kupitia gari hili. Mwanasayansi Elon Musk anaamua athibitishe kitu hichi kwa kuanza kuendelesha gari hilo. La pili ni roboti. Katika maisha sasa hivi roboti naye amekuwa kama binadamu kupitia kutengenezwa kwa roboti Sofia. Roboti Sofia huyo anaishi kama binadamu, ana akili yake yeye mwenyewe binafsi bila ya kuongozwa na mtu yoyote. Sasa kupitia hivyo Elon Musk akaamua amtengeneze roboti mwingine kama Sofia au mwenye akili zaidi ya Sofia. Roboti huyu bado anaendelea kutengenezwa, ila mpaka sasa hivi ameshaanza kufanya vitendo kama vya binadamu, yani kujua huyu ni nani na yule ni nani, kuwatofautisha watu, kujua huyu mtoto mdogo afanye nini na afanye mambo mengine ya kibinadamu. Yani huyu ni binadamu kabisa, licha tu ya kutokuwa na damu na vitu vingine. Namba tatu, future life, yani haya maisha ya mbeleni. Yani maisha ya mbeleni kivipi? Leo mtu anaamka asubuhi, vitu vyote atakavyofanya mchana, hivi vitu vyote ataviona kupitia laptop yake au simu yake. Yaani utaingia ule, unajisearch jina lako, utaangalia vitu vyote utakavyofanya mchana. Sasa kupitia teknolojia hii Elon Musk tayari kashaifanya, ila bado haijathibitika kwa sababu bado wanaifanyia uchunguzi zaidi ili wajue haitakuwa na madhara, kwa sababu kuna vifaa lazima uvivae ili ndo uyaone maisha yako ya siku hiyo ya mbeleni. Vifaa hivyo ndivyo vinavyofanyiwa uchunguzi. Namba nne ni mvua. Mvua katika maisha sasa hivi mvua ni kitu kizuri sana, na vile vile mvua ni kitu kibaya sana. Sasa wanasayansi wameamua kutengeneza mvua yao, na mvua hii vile vile imeanzia katika mji mkubwa wa Dubai. Kwa hivyo kwa mvua hizi katika dunia muda mwingine inasumbua kutokana kuna sehemu ambazo hazihitaji mvua, mvua inanyesha. Wanasayansi wameamua kutengeneza mvua ambayo itakuwa inanyesha sehemu maalum tu. Mfano kama huko itanyesha, kama mfano Tanzania hapa itanyesha huko Lindi Lindi, ila mji kama Dar es Salaam, labda Arusha, miji ya biashara ile itakuwa nini, mvua itakuwa hainyeshi. Hii yote kutokana na mwanasayansi Elon Musk kupitia chombo chake cha sayansi atafanya mambo hayo yote. Namba 5 ni uzee uliopitiliza. Watu wengi, mabilionea wengi wanachelewa kupata hela, na hivyo wanajikuta wanapata hela uzeeni. Sasa kwa hiyo mwanasayansi Elon Musk akaamua kutengeneza kitu ambacho kitapinga uzee. Yaani kitu hicho ukizeeka unatiwa kwenye sanduku hilo, unakaa baada ya masaa 24 ukitoka unakuwa kijana, muonekano wako unakuwa kijana zaidi, na unaendelea kuenjoy maisha yako, na utaendelea kutumia hela zako mpaka utakapomaliza. Usisahau kushare na kusubscribe channel yetu ya Ally Boco TV kwa taarifa zaidi. Kipindi baadaye tutakuletea maisha ya binadamu walipoanzia